Tunaingia katika mchezo huu tukiwa na option moja tu ya kwenda kutafuta ushindi, na tunahitaji zaidi ushindi kwa sababu Azam ametudhuru msimu uliopita. Miongoni mwa timu ambazo zimechangia Simba kupoteza ubingwa wa michuano yote ni pamoja na Azam FC, kwa maana ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation. Sasa hatuko tayari kuona hilo linatokea tena, na ili tuthibitishe kwamba hatuko tayari kuona hilo linatokea tena, lazima twende tukaifanye kazi yetu ipasavyo. Niwakaribishe wanasimba kwamba tarehe 9 kwa maana ya kesho itakuwa ni siku kubwa, ni siku ya burudani, ni siku ya mnyama kwenda kutimiza azma yake. Mechi ni saa 10 kamili na tiketi zimeshaanza kuuzwa tangu jana, na tumeamua kuanza kuuza tiketi mapema ili kuondoa usumbufu. Na hapa nitoe rai, nafahamu mtu atafunga safari kutoka Musoma aje Mwanza ndo afike aanze kutafuta tiketi. Option ziko rahisi kweli kweli. Kama tayari una kadi yako ya N-card, cha kufanya wewe ni kununua kadi yako kwa njia ya simu. Unatoka zako Mwanza, unatoka zako Magu, unatoka Simiyu, unatoka Geita, unakuja Mwanza tayari una tiketi yako mkononi. Na kuepusha usumbufu zaidi, kwa sababu nafahamu watu wote wa kanda ziwa wana marafiki ama ndugu Mwanza. Mtumie hela rafiki yako akununulie tiketi kabisa, ili kuepusha msongamano na vurugu muda wa kuingia uwanjani. Ibaki foleni moja tu ya kuingia uwanjani, kusiwe na foleni tena ya kukata tiketi, umalize vita kukata tiketi uje kwenye vita ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo tununue tiketi mapema kwa ajili ya kujirahisishia kazi sisi wenyewe. Simba Sports Club ndio wenyeji wa mchezo huu, na kama ilivyo ada lazima tufanye hamasa kubwa kwa ajili ya kuupa hadhi mchezo wenyewe, lakini kushawishi watu zaidi waje uwanjani. Kwa mantiki hiyo tutakuwa tuna ziara, kwa maana ya ziara ya kispika ya kutembelea maeneo yenye mikusanyiko ya watu pamoja na matawi mbalimbali ya Simba kwa ajili ya kwenda kufanya hamasa kubwa. Hapa baada ya kumaliza mkutano huu tunaanza ziara yetu tukianzia Igoma, tutakuja Machinjioni, tutakuja Nyakato National, tutakwenda Bendera Tatu, Sahara, Mkuyuni mpaka Nyegezi. Kwa ufupi ni kwamba tunazunguka Mwanza nzima kwa ajili ya kufanya hamasa. Bwana Hashimu, unakaribishwa sana kwenye ziara ya hamasa ya kispika.
Wapi? Shavuka huko.
Ushavuka eh? Vizuri. Nitamwambia bosi wako sasa. Najua wewe huna mamlaka ya kukubali ama kukataa.
Nishavuka huko. Ana mipaka yake na mipaka yangu huko nishatoka.
Yaani wewe ni kama bendera ya taifa. Yaani upepo ulipo.
Shavuka. Fanya hamasa.
Kwa hiyo tunafanya hiyo hamasa kwa ajili ya kuupa hadhi mchezo wetu, lakini vile vile kuuza zaidi mchezo wetu. Na tutakuwa na wauza tiketi. Kwa hiyo tunapokwenda Igoma, maana yake tunaambatana na wauza tiketi. Kwa hiyo wakazi wa Igoma hawatopata tabu tena ya kuja mjini kati kuja kununua tiketi. Wakazi wa Nyegezi hawatopata tena safari ya kuja mjini kati kuja kununua tiketi. Tiketi tutawauzia tukiwa huko huko Igoma. Baada ya kusema hayo, niseme asante sana Bwana Karim Boimanda, naona ushaingiza siku, nikushukuru. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.
Naomba nimkumbushe ndugu yangu na nyinyi wanahabari kwamba mchezaji anayevaa jezi namba 6 ambaye mara ya mwisho salamu ngumu ngumu alizipeleka akiwa amevaa jezi namba 6 japo na timu nyingine kwenye uwanja huu huu, naye yupo haumwi hata kope. Kwa hiyo tuko tayari kwa hiyo mechi. Tunayo sababu ya kushinda kila mchezo ambao tuna uko mbele yetu, na ndio target ambayo tumejiwekea kwamba as a team hatutaki kujua tuko na nani juu kwenye nafasi ya kwanza, ya pili au ya tatu. Sisi tunachokitamani kama timu ni kufanya vizuri kwenye kila mchezo, kushinda kila mchezo. Haijalishi unacheza na uzito wako, uzito wa kati au unyoya. Yoyote ambayo unakutana naye fanya vizuri. Ukifanya vizuri, maana yake unaweza kukusanya alama ambazo zitakuwa zinakuweka nafasi nzuri. So probably kesho ni miongoni mwa michezo ambayo tulikuwa tunaisubiri, na inawezekana ni miongoni mwa michezo ambayo tumeiwekea hizo hesabu, na inshallah tunaomba heri iwe kwetu. Sitaki kuongea sana. Nawashukuru sana kwa kujitokeza, mashabiki waje uwanjani, na sisi japokuwa mechi ni ya Simba lakini Na sisi tumekuja na zawadi kwa ajili ya mashabiki wetu wa Azam FC na mashabiki ambao wanatuunga mkono. Tuna jezi zetu tumekuja nazo kutoka msimu uliopita na za msimu huu. Kwa wale ambao watapendezwa, itakuwa ni sehemu ya mtoko kesho, tuje tuwaongezee nguvu wenzetu uwanjani kwenye mchezo wenyewe. Kwa hayo machache, naomba niseme asante, tusubiri muda wa mechi.